Harmonize amemjibu Baba Levo baada ya kumwambia kwamba ameshuka kimuziki toka atoke Wasafi. Yaani tangu Harmonize atoke Wasafi ameshuka kimuziki. Sikiliza kwanza kauli hii ambayo ameizungumza hapa Baba Levo.
Kwa sababu Harmonize ukimwangalia kwa this time namna alivyo na alivyokuwa WCB, kwa mimi upande wangu ukiniuliza, mimi naona ameshuka vibaya mno yani ni kama hakuna ambacho kinastua tena ya kutoka kwake.
Kwa nini?
Si unaona jinsi ilivyo Harmonize yule tofauti sana na Harmonize huyu. Alipotoka WCB kidogo alikuwa wa moto, lakini siku zinavyozidi kwenda anapotea. Kwa hiyo yeye Grammy ndo ataisikilizia kwenye ndoto, sio kwenye redio, kwenye ndoto hawezi kupata Grammy.
Sawa sawa. Sahihi.
Baba Levo, watu wengi sana sasa hivi wanashangaa kilichotokea kati yako wewe na Shilole kwa sababu umekuwa unamuita majina tofauti tofauti kama Kibonge na watu hawajui tofauti yenu imetokana.
Kwanza mimi sijamuita Shilole kibonge, hamna sehemu yoyote nimemuita Shilole kibonge. Kwa hiyo
Kwenye post yako kuhusu Nuhu Mziwanda
okay, kuna sehemu nimemtaja Shilole?
ulisema mdogo wangu Nuhu, usilielie sana, usimlilie Kibonge.
Sawa, kwa nini wewe umetafsiri kama kibonge ni Shilole?
Na post ya Nuhu alikuwa anamlalamikia Shilole.
Na sasa kwani vibonge ni yeye Shilole peke yake? Vibonge wako wengi. Kwa hiyo sijamzungumzia Shilole, na haya ndio makosa mengi yanayofanyika na online TV nyingi. Mna tafsiri na mkitafsiri tafsiri yake mnajitengenezea mazingira ya kushtakiwa, kwa sababu mtu kwa mfano mtu akisema Kirandage afu ukaja kutafsiri Baba Levo kamsema mtu fulani, mimi nikikushtaki kwamba sijamsema huyo mtu, hakuna mahala popote ambapo utajitetea.
Okay.
Mtu akisema Mwambino, wewe ukasema ni Diamond, ina maana tafsiri yake kama hauna ushahidi popote kama Mwambino ni Diamond, unaingia kwenye matatizo. Sema kwa sababu online nyingi zinafanya kazi kwa mazoea, zinaamini haziwezi kushtakiwa, haziwezi kufanyaje, lakini mnatakiwa kujua kitu kimoja. Online TV zinakuwa zinapata hela, kwa watu wanaanza kuanza kuzitamani hela zenu. Kwa unaweza ukajikuta ukapigwa shoti moja tu, ukajikuta umechukua hela mapato yako ya miaka mitatu minne. That's why vijana wangu wa 7 Media nimewakataza kutafsiri.
Sawa sawa. Okay.
Kama mtu ameandika ni Mwambino, wewe endeleeni na Mwambino hiyo hiyo.
Sahihi kabisa.
Kibonge ni nani uliokuwa unamaanisha?
Sasa hapo ungeniuliza kibonge ni nani, ndio ungeweza kupata majibu.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu ulishatafsiri sikwambii.
Okay, ni nani?
Baki nayo hiyo hiyo.
Okay, lakini
Na issue yako na Ibra ipo vipi? Maana tumeona Ibra akilalamika sana.
Ibra ni bwana mdogo, Ibra ni bwana mdogo sana, bado ni msanii mchanga. Bado imeshindikana kutoka kimziki. Bado anakwama, bado kuna vitu vingi ambavyo anafanya ambavyo haviwezi kumpa heshima kama msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi nikimsikia Ibra anamlalamikia Diamond naona ni mtoto anamlalamikia babu. Wake Diamond yule anamzidi ni ukubwa wa ardhi na mbingu.
Sure.
So for me, let me tell the truth. Ibra afanye mziki wake, ajitafute kwanza mpaka apate hit ambayo itampa level ya kuitwa msanii mkubwa. Kwa sasa hivi bado ni msanii mdogo sana.
Sawa, Baba Levo.
Na ndio maana ukimkagua Ibra vizuri kwenye akaunti yake, ukimkagua leo hii, leo tarehe ngapi?
20 na nane.
20 ngapi? 28. Ukikagua akaunti yake, mimi niko tayari kama tuende naye mahakamani, tuende naye mahakamani. Huwezi kukuta hata kuna milioni 300. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo bado, yani bado analingana na hata mimi anifikii.
Sure.
Unaelewa vizuri. So
Unafikiri labda anafeli sehemu gani?
nadhani management yake bado kuna baadhi ya vitu haijaweka sawa ambavyo mashabiki wanataka, au labda aina yake ya muziki. Unajua lazima ubadilishe badilishe mfumo ili kuweza kuendana na kujitafuta upate sehemu kuclick.
Sawa sawa.
Yeah.
By the way, pia Baba Levo tunaisikia album ya Zuchu inaweza katoka katika huu mwaka. Naona siku zinazidi kusogea. Pengine kadri ya matukio yanavyotokea ndo kuichelewesha album ya Zuchu pia.
Hapana, Zuchu albamu yake iko tayari. Nadhani unajua management ya Wasafi namna ambavyo inaendesha vitu vyake, haendeshi kwa kukurupuka, kwa kufuata tu maneno ya watu, inaendesha kwa kufuata mifumo ambayo ukipeleka kitu kita click na watu watapata hela.
Sure.
That enough. Yeah.
Sawa sawa. Kwa tutegemee kwenye huu mwaka.
Kwa nilivyomsikia Zuchu alisema mwezi wa 12, lakini sidhani kama itakuwa hivyo kwa sababu sijaona ile mihemko ile pressure ile ya nanili ya album ya Zuchu. Yes.
Sawa sawa. Wakati inafanyika party siku ile ambayo inazinduliwa Wasafi Festival pia ilipigwa ngoma ya Marioo na Diamond Platnumz. Lakini kwa usikivu wangu nilikuwa naona kama Platnumz alikuwa anafanya kama voice over fulani hivi. Kweli ni wamerekodi ngoma Marioo na Platnumz?
Wewe unapenda sana kufanya kusikia voice over, kusikia nini?
Lakini mimi nachokiamini kwamba kama amefanya ngoma itatoka ngoma, kwa sababu Diamond hana utani kwenye muziki. Anaamini kwamba Marioo ni msanii mzuri, Diamond ni msanii mkubwa. Tofautisha hiyo.
Sure.
Kuna msanii mzuri na msanii mkubwa.
Sahi.
Au sio bana? Yes. So wakutana msanii mzuri na msanii mkubwa wanaweza kutoa kitu kikubwa zaidi. Au sio bana? Kwa sababu Marioo ni bingwa sana kuandika mashairi na kila kitu. Diamond ni bingwa wa kupinduka. Anaweza kupiga mipinduko na kila kitu, maana vitu vyake vingi huwa vina hit. Yeah, yes.
Okay. Basi Baba Levo, tunaomba blessings zako.
Mimi nashukuru sana ndugu zangu.
Hasa baada ya kauli hiyo ambayo ameweza kuizungumza Baba Levo kwamba Harmonize ameshuka kimuziki toka atoke WCB, yani tunafahamu namna ambavyo Harmonize alikuwa anafanya kazi na Diamond Platnumz lakini akiwa chini ya lebo ya WCB, na kuna watu wengi sana wanaamini kwamba Harmonize angekuwa mkubwa zaidi kama angebaki pale WCB, lakini pia kuna watu ambao wanaona kabisa kwamba Harmonize ni mkubwa zaidi baada ya kutoka kwenye lebo nzima ya WCB. Sasa tunafahamu kile ambacho kimesababisha haya yatokee ni baada ya kauli ya Harmonize ambayo aliweza kuizungumza na kusema kwamba hauwezi kupata tuzo ya Grammy kwa kusalimia watu. Yani alikuwa anaiponda nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kama Komasava, ambayo ndio nyimbo pekee iliweza kupelekwa kwenye vipengele ili kuweza kuwania tuzo za Grammy, na Diamond Platnumz akawa amekosa kwa sababu alitemwa kwenye tuzo hizo. So Harmonize akawa ametoa kauli yake na kusema kwamba ni kama alikuwa anasema kabisa wazi kwamba Diamond Platnumz hawezi kuchukua tuzo ya Grammy au tuzo za Grammy kwa kusalimiana tu na watu, yani usalimiane na watu alafu upate tuzo. Na tunakumbuka sakata ambalo lilikuwa linamuhusu Diamond Platnumz la kukutana na P Diddy na mambo mengine ambayo yaliendelea hapo katikati. So Harmonize akasema yeye anazijua njia ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapata tuzo au akapata tuzo za Grammy, si ndio? Hii ni kauli ya Harmonize mwenyewe, anasema muziki mzuri ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikakupa tuzo za Grammy na sio kusalimiana na watu. Na yeye anazungumza kwa kusema kwamba njia anazifahamu vizuri. Sasa acha nikwambie kwamba usiku wa jana kulikuwa kuna listening party ambayo alikuwa anaifanya Marioo, na Marioo alikuwa amewaalika wasanii wote wakubwa, yani hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Alikiba, lakini aliyetokea ni Harmonize na hao wengine wote hawajatokea, ila tumeona baadhi ya video ambazo zikimuonyesha Alikiba akiwa na Marioo akisherehekea siku ya kuzaliwa kwa pamoja, moja kati ya kitu poa sana. Ila kwa Diamond Platnumz hajatokea kabisa kwenye listening party ambayo ameweza kuifanya Marioo. So hapo ndo kukawa kuna story nyingi, kwa sababu Baba Levo wakati anafanyiwa interview ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni kipande kifupi, aliulizwa swali hilo ambalo lilikuwa linasema kwamba Harmonize akasema kwamba huwezi kupata tuzo kwa kushikana mikono au kwa kusalimiana na watu, na Baba Levo akawa amesema kwamba yeye ana tuzo gani au keshamaliza muziki? Yaani kama anamtukana mamba alafu yeye hajavuka mto. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo kama hana tuzo ya Grammy na hana tuzo yoyote kubwa, kwa nini anamtukana Diamond Platnumz kwamba hawezi kupata tuzo kwa hiko ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya? So Harmonize aliweza kutokea kwenye uzinduzi huo, kwenye listening party hiyo ambayo aliweza kuifanya Marioo, na hiko ndo ambacho Baba Levo alikizungumza. Lakini nikwambie kwamba Baba Levo na Harmonize hawajakutana kabisa kwenye hiyo listening party. Sijawaona hata wakishikana mikono. Ila Mwijaku ndo alikuwa pale kipaumbele na vitu kama hivyo wakipiga story. Sasa acha nikuachie hii interview ambayo ameweza kuizungumza hapa Baba Levo kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Usikilize yale maneno ambayo ameweza kuyatoa Baba Levo kutokana na namna ambavyo ameweza kuzungumzia majibu ambayo ameweza kuyatoa Harmonize, kwa sababu kwa muda mrefu sana Harmonize alikuwa hajazungumza kuhusiana na tuzo za Grammy. So Harmonize akawa amesema kwamba kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba hawezi kupata tuzo za Grammy kwa design hiyo ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz, kwa hiyo haiwezi kumpa tuzo mpaka anamaliza muziki. Lakini majibu ya Baba Levo ndo hayo. Nini ambacho kinaendelea kati ya Baba Levo, Harmonize pamoja na Ibra wa Konde Gang? Kumekuwa kuna vita kubwa sana ambayo inawafanya hawa watu waendelee kutupiana vita kwenye mitandao ya kijamii, na sisi kazi yetu ni moja tu, kukuletea kile ambacho kinaendelea kati ya hawa watu ambao wamekuwa wakitrend kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Eze Bongo Touch.